Ambalo nitazungumzia kwa ufupi ni jinsi ambavyo Mungu hujibu maombi yetu. Sometimes kama haujui vile Mungu huwa anajibu maombi, unaweza kuwa discouraged na ukaachilia. Lakini ukielewa vile Mungu huwa anajibu maombi, hautakata tamaa. Mimi nimekuwa nikiomba miaka mingi na bado ninaendelea kuomba, na ninataka nikuambia kwamba nimeona Mungu akijibu maombi katika maisha yangu. Lakini pia katika njia hizi nne ambazo nitafundisha, utaona vile ambavyo Mungu anaweza kukujibu kwa njia moja ama kwa njia nyingine, kwa sababu nimeona Mungu akifanya hivyo. Na ninaomba wale ambao mmesimama mko kule nje, Mungu aweze kujibu maombi yenu. Bwana asifiwe sana. Kuna wimbo ambao huwa tunaimba wa Kiswahili ya kwamba Yesu kwetu ni rafiki na yeye huambiwa haja pia. Wangapi wanaujua? Tuimbe pamoja. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba maombi yasikia, lakini twajikose, twajitweka vibaya, kumba tungemwomba Mungu, maombi yasikia. Wimbo huo unatufundisha kwamba Mungu wetu huwa anajibu maombi, lakini watu wengi huwa wanabeba mizigo mizito katika maisha yao, na kama wangeomba Mungu, Mungu angewasikiliza. Kuna mtu mmoja katika Biblia in the book of First Chronicles chapter 4 verse 9 and 10, alikuwa anaitwa Jabez. Na mtu huyu Biblia inasema ya kwamba now Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. Then the Bible says, verse 10, and Jabez called on the God of Israel, saying, oh, that you'd bless me indeed and enlarge my territory, that your hand would be with me, and that you'd keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him what he requested. Bwana asifiwe sana. Unajua hiyo part ya mwisho ambayo inasema so God granted him what he requested, hiyo sehemu nikisoma najiuliza alikaa miaka mingapi kabla hajauliza? Because wakati aliuliza Mungu alijibu. Lakini swali ni kwamba alikaa miaka mingapi katika uchungu? Alikaa miaka mingapi katika aibu? Lakini wakati aliomba Mungu alimjibu. Nataka nikwambie kuna watu wengi yale maisha wanaishi, wangebadilishiwa hayo maisha kama wangemuomba Mungu, lakini kwa sababu hawajaomba, shida zao ziko tu vile vile. Praise the name of the living God. There are people ambao maisha yao yangekuwa yako nafuu, yako bora, wangepanuliwa mipaka, lakini wamekataa kuomba. Unajua maombi ni ishara moja ya kunyenyekea. If you are not humble, you cannot pray. Prayer is a sign of humility. Prayer is a sign that I cannot do it alone. Ya kwamba mimi siwezi peke yangu. Wakati unasikia kwamba hauhitaji Mungu, ni kama unaambia Mungu hata usipokuja nitaendelea. Praise the name of the living God. Lakini wakati umejua hata ukiwa na pesa, hata ukiwa na masomo, hata ukiwa na cheo. The Bible says in John chapter 15 and verse 5, Jesus said, without me you can do nothing. Ukielewa ya kwamba ukiwa na vyote ulivyo navyo, Hakuna kitu unaweza kujifanyia. Utaanza kunyenyekea na utaanza kumwambia Mungu, ninakuhitaji. Praise the name of the living God. Can somebody say, I need you, Lord? Praise the name of the living God. Hallelujah. It takes humility. Kupiga magoti, kumsihi Mungu na kumwambia Mungu, ninakuhitaji. Praise the name of the living God. Hallelujah. Inasemekana prayer is heavenly license that causes earthly interference. Yaani maombi ni kama kumwambia Mungu, nimekupatia license, kuja uingilie hapa duniani, kuja uingilie katika maisha yangu. Because Mungu amesema the highest heavens belongs to him, the earth he has given to man. So ndio Mungu akuje hapa duniani, lazima aalikwe na mwanadamu. Na unajua kuna wanadamu ambao hawaaliki Mungu, wanaalika mapepo. Praise the name of the living God. Because you know the earth has been given to man. Who is man? It is one who have a spirit, who is a spirit being, but with a physical body. That is why hata mapepo ikitaka kuja hapa duniani, lazima itafute mtu ambaye ataialika. Hata mapepo ni kualikwa, hiye inaalikwa. Hata Roho Mtakatifu lazima aalikwe. Hata Yesu hangekuja hapa duniani bila mwili. He was to be given a body. That is why the Bible says, a body you prepared for me. Na kile kinafanya tujue Yesu atarudi ni kwa sababu alienda na mwili. Sasa hatahitaji mwili mwingine, atashuka tu na ule mwili alikuja nao. Praise the name of the living God. Because tayari alipatiwa mwili. Jina la Bwana ipewe sifa kupitia Bikira Mariamu. Jina la Bwana ipewe sifa. Wewe ndio uko na haki ya kutawala hapa duniani, na wewe ndio unaweza kumruhusu shetani ama Mungu. Sheria za kiroho zinaruhusu Mungu tu akuje akialikwa, ama mapepo yakuje akialikwa. Hata ukiona kule mapepo huwa inafanya vituko, ha? Inafanya sarakasi, lazima kuna mlango ulifunguliwa. Shetani kama angekuwa anaterrorize watu bila sababu, si wengine angekuwa anatunyonga mchana. Ha? Kwa hivyo ukisikia mahali shetani anaweka chakula mchanga, anapiga nyumba na mawe, ati unasikia ati nyumba hiyo inapigangwa na mawe, waulize vizuri, ni nini mlifanya? Ama baba zenu ni maagano gani waliweka na mapepo? Mapepo haingiliangi maisha ya watu bure. Hata wewe ukiona shetani amekufuata sana, praise the name of the living God, funga milango yote. Alienda mbele za Ayubu akaambia Mungu, huyu Ayubu simuwezi kwa sababu kuna ukuta katika maisha yake. Na ukuta wa Ayubu ni kwa sababu alijua kufunga milango yote. Hata watoto wake wakiwa na karamu, alikuwa anamwambia Mungu, naomba unisamehe kama watoto wangu kuna kitu hata walinena ambacho hakikukufurahisha. Na kwa hivyo kwa Ayubu kukawa na ukuta. Praise the name of the living God. Wacha kuwe na ukuta katika maisha yako siku ya leo. Wacha jamii yako iwe na ukuta. Wacha mali yako iwe na ukuta. Wacha Bwana akulinde. Praise the name of the living God. The devil can entice you, ha? Ili ufanye mambo yatakayomfungulia milango. Ufanye kitendo ambacho kitafanya shetani. Wengine baba zetu ambao hawakujua Mungu, wengine walitolea mapepo makafara wakifikiria ni baraka wanatafuta, wakaalika shetani katika jamii. In their ignorance, jamii ikaanza kuteswa na shetani pole pole, kwa sababu kuna mmoja aliyefungua mlango. Mwambie Bwana Yesu, nafunga milango yote ya shetani katika maisha yangu kwa damu yako, na milango yote ya shetani ninaifunga.
Tumekuja kufunga milango yote ya shetani hapa Tigania, hata kama kuna baba zetu, praise the name of the living God, kama yule tulisimama hapa kutubu kile alifanya, alikuwa anaitwa nani? Laingo Rokochoko. Ha? Praise the name of the living God. Mtu kama hiyo kukasirika, kuvunjavunja vijiti vya viongozi na kuvilalia na kusema hakuna mtu atainuka kuwa kiongozi, hapo ndiyo shetani huwa anataka maneno kama hayo. Yanafungua mlango, naye shetani anatumia hiyo maneno kusema mmoja wenu alisema hakuna atakayeinuka kuwa kiongozi tena. Na wale wanajaribu kuinuka, wanainuka, wanaletwa chini. Lakini siku ya leo Tigania imepona, Meru imepona katika jina la Yesu. Laana ya Raingo tumeivunja katika jina la Yesu. Na viongozi wa Meru, wawe wa kisiasa, wawe wa kidini, wawe wa kibiashara, wawe kalia people, mahali popote walipo, kwa sababu kuna Mungu anayejibu maombi. Baada ya mkutano huu, mahali popote walipo, neema ya Bwana iwashukie na waanze kuinuka. Praise the name of the living God. Hallelujah. Naweza kaa chini dakika moja. Shetani ni mlango huwa anafunguliwa ndio atese watu, lakini tukifunga milango, shetani hana uwezo. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo tumekuja maombi yale tulianza hapa kutoka Monday ya toba, ya kumsihi Mungu, ni ya kumwambia Mungu tunafunga milango yote. Tumetubu, tumeombea mpaka mchanga, damu yote haina hatia imemwagwa na mambo kama hayo. That is the way you close the doors of the enemy, through repentance. Unapotubu, toba ni kanuni ya ufalme ambayo Mungu ameiweka ya kwamba ukitubu na usamehewe, basi shetani hana uwezo katika maisha yako tena. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ndiposa Biblia inasema in the book of Ephesians chapter 1 and verse 7. Ephesians chapter 1 and verse 7. Yeah. Can we read it in the, is it in the Message Bible? The Bible says, because of the sacrifice of the Messiah, his blood poured out on the altar of the cross, we are a free people. Can you declare we are free in Jesus' name? Unajua wale ambao huwa tunajua mambo ya madhabahu, madhabahu ndiyo njia moja ya kukaribisha roho wa Mungu ama Mungu, na ndiyo njia moja madhabahu huwa inajengwa pia ndio ikaribishe maroho ya shetani. Lakini Biblia inasema because of the sacrifice of the Messiah, his blood poured out on the altar of the cross, we are free people, free of penalties and punishment, choked by all our misdeeds, and not just barely free either, abundantly free. Praise the name of the living God. Hallelujah. The altar of the cross is the most powerful altar, because that is where Jesus offered his sinless blood. Hakuna madhabahu mengine unaweza jenga yaliyo na nguvu kama madhabahu ya Kalvari. Hata utoe ng'ombe, utoe mbuzi, uchinje wanadamu, utachinja wanadamu walio na dhambi. Lakini kuna mmoja ambaye hata sio kuchinjwa, alichinjwa, alitolewa kama mwanakondoo aendaye kuchinjwa, na ni yeye alikubali. Praise the name of the living God. Akaenda pale Kalvari, akainua madhabahu ya kukomboa ulimwengu mzima. Hata kama kuna madhabahu yaliinuliwa na baba zetu, hata kama kuna madhabahu yanainuliwa na makuhani wa ufalme wa giza, hakuna madhabahu yaliyo na nguvu kama madhabahu ya Kalvari. Na tuko hapa siku ya leo Kupitia madhabahu ya Kalvari tunaharibu madhabahu mengine yote. Unajua, wakati Mungu alimkuta Gideoni, alimwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Gideoni akasema, kama mimi ni shujaa, ako wapi Mungu wa baba zetu? Yako wapi matendo yake? Praise the name of the living God. Gideoni akaenda akatoa dhabihu. Mungu akamwambia, hapana, haujatoa dhabihu sawa, kwa sababu unatoa dhabihu mahali kuna madhabahu mengine. Enda kwanza, hiyo madhabahu ya Baali ndiyo inanyonya ushujaa wako. Unakaa bure na watu wenu wanakaa bure, kwa sababu kuna madhabahu ya Baali inayowafanya wawe bure. Gideoni akaambiwa, enda kwanza haribu hiyo madhabahu na unijengee sasa madhabahu mengine, na uchukue ng'ombe wa pili unitolee sadaka. Na kutoka hapo Gideoni akainuka shujaa mkubwa na akakomboa wana wa Israeli. Praise the name of the living God. Tumesimama Tigania na tumetangaza ya kwamba madhabahu mengine yote ambao hayajajengwa na damu ya Kalvari, hayo madhabahu Tigania na Meru yote tumeangusha. Wangapi wanasema anguka? Hey! Wangapi wanasema hatutaki madhabahu mengine? Mount Kenya hatutaki madhabahu mengine. Hakuna mbuzi inaweza jenga madhabahu yawe na nguvu kama madhabahu ya Kalvari. Madhabahu ya Kalvari yanitosha, yatosha Meru, yatosha Mount Kenya. Hey! Praise the name of the living God. The Bible says the altar of the cross is the one that has redeemed us. Sasa ukienda kusema ati ni mbuzi inakukomboa, mbuzi gani inaweza kukomboa wewe? Mbuzi inatoa makamasi. Ha? Praise the name of the living God. Ilhali mwana wa Mungu ambaye hakuwa na hatia alitoka juu mbinguni akaja hapa duniani. Praise the name of the living God. He came from heaven to earth to us away from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. We lift your name on high. In Tigania, in Meru, the name that is above every other name is the name of Jesus. And there is no other name that you can be saved. It is only by the name of Jesus. Somebody shout, Jesus. Yes. It is only by that name that you can be saved. Siku ya leo tumeharibu madhabahu mengine yote yaliyoinuliwa yakaalika shetani katika nchi yetu. Na wale makuhani ambao hukaribisha shetani, tunatangaza Jeremiah chapter 10 and verse 11, that the God that did not create the heavens and the earth, they shall perish from the face of Kenya. The Bible says, thus you shall say to them, the gods that have not made the heavens and the earth shall perish from the earth and from under these heavens. Somebody give a Lord a shout of victory. Praise the name of the living God.
So we receive our answers from the cross of Calvary, where Jesus offered his blood of redemption and he paid every debt for us. Bwana asifiwe sana. So why should we pray? At least niliweka huo msingi, I think siku ya Friday, nikasema our prayer, our fasting ni kama ile department unakuta kwa county inaitwa enforcement. Because watu wanafaa walipe kodi lakini hawalipi. Sasa kuna department inaitangwa nini? Umeshawahi kuona sometimes wanatembea na machuma ya kufunga gari mguu? Ha? Kwa sababu wewe unajua unapaswa kulipa gari lakini haulipi wakati mwingine. Sometimes wanatembea kwa maduka kuangalia license, na watu wa enforcement hawachekangi na watu. Ha? Wako hapa. Bwana asifiwe sana. Naye Mungu ametupatia maombi because the devil does not give you what you deserve. He gives you what you demand. The kingdom of God suffereth violence, and the violent shall take it by force. Praise the name of the living God. So maombi ni department ya enforcement. Kuambia shetani, release that which belongs to me. Praise the name of the living God. Na nikasema shetani wakati mwingine kumtoa sio rahisi, kwa sababu nilisema mwizi akiiba pengine redio yako ama TV, akuone atatoroka. Lakini kama aliuziwa na mtu mwingine, akikuona hatatoroka. Kama ni plot aliuziwa, utamkuta hapo akizunguka. Kama kule kwetu Nakuru kuna hiyo shida. Ha? Hata juzi nilikuwa najaribu kusaidia mshirika mmoja wetu. Mtu ako na title na mwingine amekuja ako na title. Sasa mkikutana hakuna mwenye kutoroka, because ukisema hii shamba ni yangu na yeye anasema ni yangu. Hivyo ndivyo shetani sometimes ako, ya kwamba ako pale legally. Unataka kumtoa, anakuambia hapa nilikaribishwa ofisi, hata nilichinjiwa mbuzi, hata sadaka ilitolewa. Kwanza hii jamii nilipatiwa, babu yao aliinua mpaka madhabahu akajenga, akatoa makafara, hii jamii ni yangu. That is why wachungaji, unaweza jaribu kutoa pepo, unaiambia toka, inakwambia sitoki, kwa sababu iko na legal ground. Sasa ni vizuri kuongea na huo mtu zaidi, muambie hii pepo inakatalia hivyo ndani yako, kwani ni wapi? Praise, inapata nguvu. Because pepo kama haina nguvu ukiambia toka, the Bible says you shall resist the devil, he will flee. Kuna mapepo ukiambia toka inakimbia, lakini kuna ingine ya? Ndiposa tulipatiwa maombi ya Luke 18. Mama ambaye alikuwa anaenda mpaka kotini anasema nilipishie kwa sababu ya my adversary, ameninyang'anya haki yangu. Ukiona mtu mnasimama naye kotini, hata yeye kuna kile ambacho anasema hata mimi niko na haki. Lakini huyo mama hakuchoka. The Bible says men ought always to pray and not to faint. Kuna wakati ambapo you don't give up, kwa sababu pepo zingine unazo deal nazo ziko na legal rights, zilialikwa, ziliuziwa jamii, ziliuziwa community, zilipewa haki ya kuwa pale. Lazima na wewe usimame kidete mpaka Mungu akuje aingilie na alete ukombozi. Praise the name of the living God. May this day be your day of deliverance. In the mighty name of Jesus. Kwa toba ambayo tumefanya, tumebomoa madhabahu mengine yote na tunamwambia Mungu, huu ni mwanzo mpya wa Tigania, huu ni mwanzo wa Meru, in the mighty name of Jesus. That is why we have fought this process from Monday. That is why we have been here, because there are issues we have to deal with them with spiritual precision, understanding the legality of the enemy in a territory. Praise the name of the living God. So wakati Mungu pia anajibu maombi, anaweza kujibu kwa njia nne. Number one, Mungu anaweza kusema ndio. There are times you just make a prayer and God says yes, and he answers your prayer. There are times you pray a prayer and God can answer with a no. A no is still an answer. There are also times that you make a prayer and God says, not now.
And number four, there are times that you make a prayer and God says, I have something better for you than what you are praying for. Praise the name of the living God. Wacha nipitie kwa ufupi niseme ya kwamba kuna ombi ukifanya na liko katika mapenzi ya Mungu, Mungu anakujibu tu mara moja na anaingilia kati katika hali yako. Lakini kuna maombi ambayo Mungu husema hapana. Na wacha niseme hivi, Mungu katika upendo wake, kuna jambo unaweza kuomba na Mungu aseme hataweza kukupatia. In fact, kama sisi wote tuko hapa, ile maombi yote tumeshawahi kuomba ingejibiwa, Tigania ingekuwa baya zaidi kuliko vile ilivyo. Hata Meru. Because hapa kuna watu mmeshawahi kuomba mtu akufe. Kama watu wale wote mliomba wakufe wangekuwa wamekufa, tungekuwa population ya hapa hatungejaza hii hema. Because kuna watu huwa wengine katika maombi. Hiyo maombi si ni vizuri Mungu aseme no? Ama hujawahi kusikia watu wanaombea wengine vibaya? Praise the name of the living God. Maombi kama hiyo, unless mshirikiane na shetani ya kujibu. Ukiona maombi mabaya imejibiwa, ni shetani mmeshirikiana na yeye. Because kuna maombi unaweza omba shetani akwambie ni mimi huwa najibu kama hiyo, kwa sababu mimi ni mwizi, I am a thief, I destroy and I kill. Praise the name of the living God. By the way, unaweza kuombea hata mtu mbaya akufe na Mungu hataki kumuua, kwa sababu anasema hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi, anapenda wenye dhambi wote wamjue. So hata saa zingine sio vizuri sana kusema tu wachawi wakufe. Ni vizuri wawe katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 8. Kama Simoni alikuwa mchawi mbaya, lakini aliokoka wakati wa Filipo. Bwana asifiwe sana. Because unajua hata mchawi ni ndugu ya mtu na ni dada ya mtu. Sometimes tunafaa kuwa na upendo kama wa Mungu, tumwambie Mungu mbadilishe. Akikataa tu kubadilika, ndio namwambia Mungu muondoe asiharibu maisha ya wengi. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu maombi ile, hata mimi kuna maombi ningejibiwa saa hizi ningeregret. Kuna wakati Mungu aliniita, nilikuwa na passion ya kuhubiri. Nilikuwa naambia Mungu mimi sitawahi kuoa. Sitawahi kuoa. Na nilikuwa namwambia Mungu usinipatie mke. I just want to preach and preach the gospel. Lakini Mungu akanizungumzia akaniambia, kwanza wakati wako wa kuoa umefika. Hata nilikuwa naambia watu mimi sitaoa. Si hata porako. Wakati wa Mungu akakuja akaniambia, mimi nataka nikubariki na mke atakaye kusaidia hiyo kazi nimekupatia ufanye. And I can tell you my wife has been a great blessing. Praise the name of the living God. And also God has blessed me with two beautiful daughters and one son. And they are a blessing to my life. In fact, one of my daughters, sijui ako wapi, she is my PA. Alimaliza university juzi akasema mimi nataka kufanya kazi na daddy. She is somewhere. Oh, ako hapa. Bado huwa kwa praise team anacheza saxophone. Praise the name of the living God. Sasa unaona hatungekuwa na yeye kama hiyo maombi ingejibiwa. Kwa hivyo kuna maombi unafaa tu ushukuru Mungu kwa sababu haukuomba kwa hekima. Uliomba tu katika ile hali ya kusisimuka na kile ulikuwa unasikia wakati huo. So Mungu naye huwa anatuelewa, anaelewa udhaifu wetu, anaelewa kutojua kwetu, na maombi mengine anasema tu no, hatajibu. Sometimes it's for your good. Sometimes hata kuna shida unaombea. Hiyo shida unasema, unaikemea na unataka iondoke. Lakini Mungu hutumia hardship kutufundisha, kubadilisha maisha yetu. David said, in distress you enlarged me. Ya kwamba wakati nilikuwa nakimbizwa niuawe, ndio moyo wangu ulikuwa mkubwa, ndio niweze kuwa kiongozi wa nchi. Kwa sababu nilipoitwa kama mchungaji wa kondoo, moyo wangu haungeweza kubeba taifa. Wengine kama Mungu anataka ubebe mambo makubwa, atakupitishia mambo mazito ndio uwe na moyo mkubwa. Na ukiomba hiyo mambo iondoke, Mungu anasema hapana, it is for your good.
That is why the Bible says, and we know that all things work for good for them that love the Lord and they are called according to his purpose. Praise the name of the living God. Kuna shida Mungu anajua ni ya kukutengeneza. Ingine anajua kile kiburi uko nacho. Ha? Na anataka akunyenyekeshe. Ndio wakati atakuinua hautapiga kifua. Praise the name of the living God. Kwa sababu kiburi huwa kinakuja kabla ya mwanguko. Kwa hivyo anakupitishia mambo ya kukunyenyekesha ili wakati atakuinua hakuna jambo la kukuleta chini. So kuna mambo unaweza ombea iondoke, malaika wakitaka kuondoa, Mungu anasema ongeza moto. That is why James, na ni mzee, anasema consider it pure joy when you go through different kinds of trials. Unawezaje kusema majaribu ni matamu? Ni wakati unajua Mungu hutumia majaribu kutengeneza watu wake. So kuna shida unaweza iombea sana, Mungu ajue hii nikiondoa, you'll never become what I wanted you to be. Praise the name of the living God. Hallelujah. When I started full-time ministry, I thought that I'm going to pray for 3 months. Prayer and fasting. Alafu mtu atakuja hapo na kifunguo ya gari. Maombi itajibiwa haraka. Lakini Mungu hakuja mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa sita, wa saba. Nikafika mahali nikaandikia Mungu barua. Nikamwambia Mungu, nimeona vitu zako haupatiani haraka, kwa hivyo kana vitu zako, wacha niende nikajisaidie. I was so discouraged. Lakini nikaenda kanisani kuombewa. Because sikuwa nataka kubackslide. Wakati mtumishi wa Mungu aliniwekelea mkono, Roho wa Mungu akamhudumia. Mungu akasema, hiyo njia ninayokupitishia, nimepitishia watumishi wengi, baadaye nikawafanya watu wakubwa. Nikasema Mungu, njia ni hii hii tu. Ninaenda mission na paper bag ya nylon ya yellow. Sometimes tulikuwa tunaenda mission, tunabeba nguo na carton. Mkifika unaambia the host, hii nguo peleka mahali wadugu wanalala. Wanasema hii sio amplifier. Unamwambia we wacha kierere, peleka mahali wadugu wanalala. Because hautaki kusema huyu missionary hana briefcase, nguo zake amebeba na nini? Na carton. Tumemaliza mkutano kama huo, hatuna fare ya kurudi Nairobi. Kumbe ni kutengenezwa. Kumbe Mungu alikuwa anatupitishia mambo haya yote akijua siku moja tutakuwa na hema kubwa, na wakati tutakuwa na hema hii hatutaangalia pesa ya watu. Mungu atakuwa ametutengeneza kujua kumwamini. Praise the name of the living God. Kuna mahali Mungu anakupitishia ndio ajenge imani yako. Ndio imani yako isitegemee watu, bali umtegemee Mungu afufuae hata wale waliokufa. Hey, pokea neema yale yote unayoyapitia. Praise the name of the living God. Utapita katika moto, lakini hata nywele haitachomeka. Ukitokea pande ile nyingine utakuwa kama dhahabu. So sometimes you pray and God will say no. Namwambia ondoa hii shida, anasema hapana. Na hiyo ni majibu. Praise the name of the living God. Sometimes you are going to pray and God will say not now. Because God makes everything beautiful in his time. Wengine Mungu anajua baraka ingine unaomba sasa ukiipata itakumaliza. Yeah, because hata ile mapepo itaanza kukuvamia. You know there are demons ambazo zinafuata ofisi fulani. Sasa siku ile utaingia hiyo ofisi, kuna pepo zitasema hata hatufuati wewe Njoroge ama Kamau, tunafuatanga hiyo ofisi umeingia. Sisi tuliambiwa watu kama wewe tuwafuate na tuonane na wao. So unaweza taka kuingia kiwango fulani, Mungu anasema ngoja, kwa sababu ukiingia pale ile mapepo na upinzani utapata, utaingia depression. Hauna capacity ya kuhandle the challenges that will come on your way. People think that leadership is this easy. Some people even think that success is easy. Success is not easy. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna Lazima uwe na moyo, a heart ambayo iko na capacity ya kubeba mambo yale ambayo unataka Mungu akuamini. So unaweza kuomba Mungu, Mungu akwambie sio sasa, lakini nakutayarisha, siku moja nitakuinua. Angalia Joseph vile alipitishiwa mambo mazito, anaenda mpaka kwa Potifa, anaenda mpaka gereza. Baadaye Mungu anasema neno langu litimie juu yako, kwa sababu anajua sasa ako na uwezo wa kubeba kile Mungu amekusudia. Praise the name of the living God. God makes everything beautiful in his time. Hata ukiona hajajibu sasa, bado kuna wakati wake na atakuja kukujibu. I've given a testimony in the year 2002. I did my first fundraising ya kujenga Prayer Mountain. Tulipata tu 80,000. Tukajaribu kutafuta shamba tukapata 3/4 acre. Niliposema tununue nikaambiwa 40 zimelipa madeni. Nikasema tuachane naye. 10 years later, Mungu akaniambia rudia ile kazi nilikupatia. Tukanunua 5 acres. Tukadedicate. Tulikuwa tunataka kujenga. Mungu akaniambia usijenge 5 acres. Endelea kununua mashamba ile iko area hii. Kuna siku tulialika MP na chief, tukapatiana over 10 titles. Tukiwa tumenunulia watu mashamba mahali kwingine wahame. Hiyo 90 acres sio kwamba ilikuwa tupu, kuna watu walikuwa eneo hiyo. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, hata 5 acres. Praise the name of the living God. So there are times you pray na Mungu anasema I have something better for you. Anasema hata hiyo ulikuwa unaomba, sio hiyo nitakupatia. The Bible says he is able to do exceedingly abundantly above more than you pray or you can ever think of. Praise the name of the living God. I declare your time is coming. That dream that God has given you, that vision that God has given you, don't give up on God. Hapo hapo ulipoanguka na ukaaibika, hapo hapo ndiyo Mungu atakuinua. Praise the name of the living God. Hapo hapo ulijaribu ukashindwa na ikaonekana kama huwezi, ukikubali Mungu akuandae katika wakati wake, he will make everything beautiful in his time. In the mighty name of Jesus, I declare your season is coming. Some of you, your season has come. Arise and shine in the mighty name of Jesus, for your light has come. Praise the name of the living God. Ukiona Mungu amekupatia ndoto kubwa na ikawie, sometimes hata ujaribu na ushindwe, we endelea kuomba. Sometimes we just need to discern. That is why the Bible says in Jeremiah 33 verse 3, call unto me. Wakati mwingine ukiita Mungu, muite akuonyeshe mambo. Call to me, call to me, and I'll answer you, and I'll show you great and mighty things which you do not know. Wakati mwingine unapomuomba Mungu, wacha akufunulie mapenzi yake, because Mungu anaweza kuwa ako na jambo kubwa kuliko lile ambalo wewe mwenyewe unalifikiria, kuliko lile wewe mwenyewe unaloliwaza. Na unapomuita, jiachilie kwa mapenzi yake, jiachilie kwa kusudi lake. Be in that place of surrender, kwa sababu kila mmoja wetu ameumbwa kwa kusudi. God's delays are not denials. Praise the name of the living God. I release your season of breakthrough after this meeting. Hata maombi ambayo haikujibiwa, ninatangaza maombi ya wakati wa majibu umefika. Wacha kuogopa na ukaseme niliomba haikufanyika. Pokea neema baada ya mkutano huu. Si Mungu ajibu maombi ya wengi, si Mungu ajibu kilio cha wengi. In the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Kuna wakati moja niliomba na kufunga for 21 days. There was a place ambapo nilikuwa na hudumu. I may not be able to go into details because of time. Lakini wakati nilimaliza siku 21 za kuomba, niliporudi mahali pale kuendelea kufanya kazi ya huduma, ule mlango ukafungwa. Na nimetoka kuomba siku 21 ndio niwe effective mahali pale. But after 21 days of prayer, God completely closed that door. Nikaanza kuuliza Mungu, imekuwaje? Kwani nimeombea jambo likaharibika? After a few weeks, God opened another door. Praise the name of the living God. Hallelujah. And that door is the one that has brought me where I am. There are times that you pray na Mungu anasema, I have something better for you. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unaweza kuombea duka, ukirudi ifungwe. Bwana asifiwe sana. Kuna jambo unaweza ombea, ukirudi pale, unaweza kuwa unaombea kazi. Mahali ulikuwa kazini ukifikiria utakuwa sana amani na utulivu na boss, ukienda kuna waka moto. Kwanza unaambia enda nyumbani, umefutwa. Unashindwa, kwani nilikuwa ninaomba tena nijiletee shida? Ni Mungu anasema, I have something better for you. Praise the name of the living God. In the mighty name of Jesus. Mungu anaweza kujibu maombi kwa kufanya mambo yaharibike, akijua ya kwamba kile anataka kufanya ni bora zaidi kuliko kile ambacho unachokiombea. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine nikaenda kuomba, I was very serious with the ministry ya Neema Ministry, nilikuwanga Nairobi, nilikuwa chairman. Wakati mwingine nikaenda kuomba, nilipokuwa ninaomba Mungu akaniambia, wakati wako wa kuwa Nairobi umekwisha, ninakutuma Nakuru. Hata mimi mwenyewe nilikuwa ninashindwa, nitaambia watu namna gani? Na mimi ndiye nilikuwa nawaongoza. Lakini Mungu akaniambia, your time to be here is over. I have decided to transfer you. Sometimes you pray for something, but God will say, I have something better. I thank God for taking me to Nakuru. Nakuru nimeona neema nyingi na nimeona baraka nyingi. Natangaza, pokea majibu ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. One of the incidences we see in the Bible, Luke chapter 11 from verse 9, inasema, so I say to you, ask and it will be given to you. Seek and you find. Knock and the door will be open to you. For everyone who seeks receives. The one who seeks finds. To the one who knocks, the door will be open. Which of you fathers, if you have your son ask for a fish, will give you him a snake instead? If you then, though you are evil, know how to give gifts to your children, how much more will your Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask him? Hayo ni maandiko tu ya kutufundisha Mungu ako tayari kujibu maombi. Lakini kuna kitu moja hapo tunaona that God is also looking for a relationship. That is why the Bible says, our Father in heaven. That means I have a relationship. You cannot call everybody father. You call somebody a father because there is a relationship between you and him. So God is looking for a relationship with us, not just to be a prayer answering machine. Ya kwamba unaenda na maombi request unafinya, ni kama ATM ya maombi. Mungu hataki kuwa ATM ya maombi. Mungu anataka muwe na ushirika na wewe. Anataka muwe na uhusiano. Anataka muwe na ile kujua ya kwamba yeye ni baba. And a father is a provider. A father is a protector. Ha? Mtoto baba akiwa nyumbani haogopi. Na mtoto anajua baba yake ndiye mkali zaidi. Hata kama baba anajua siwezi pigana na watu wote, mtoto hajui. Praise the name of the living God. Lakini baba yetu ya mbinguni ndiye noma sana, hakuna anayeweza kumshinda. Praise the name of the living God. May you have a relationship with our Father in heaven in the mighty name of Jesus. Nataka tuombe. Na one of the dramatic prayers we see in the Bible is in Acts chapter 12, when Peter was arrested by Herod. The Bible says in Acts chapter 12 verse 5, so Peter was kept in prison, but the church was earnestly praying to God for him. Yaani Petero amepelekwa gerezani, lakini kanisa lilikuwa linaomba kwa bidii.
Lakini ukienda verse 14, wakati kanisa lilikuwa linaomba, Mungu alituma malaika, malaika akafungua gereza, na alipofungua gereza Petero akatoka, na alipotoka akaenda mahali wanafunzi walikuwa naombea. Na alipoenda, the Bible says, when she recognized Peter's voice, huyo ni the maid, mjakazi, akaenda kufungua, akasikia ni sauti ya Peter. She was so overjoyed. She leaned back without opening it and exclaimed, "Peter is at the door." Then wakati alirudi ndani, verse 15, "You are out of your mind," they told her. When she kept insisting that it was so, they said, "It must be his angel." Bwana asifiwe sana. Hapa tunajifundisha ya kwamba watu wanaweza kuomba na ni kama hawana uhakika kama kile wanaomba Mungu ako na uwezo wa kufanya. Because kanisa hapa lilikuwa linaomba Petero asiuawe na Herode. Lakini Mungu naye ni nani? Akatuma malaika na gereza likafunguliwa. Pahali Peter alikuwa, mwangaza ukaingia, minyororo ikafunguka peke yake, mlango wa kwanza until the main gate ikajifungua yenyewe. Wakati Peter alifika mahali walikuwa, mjakazi akasema ni Peter. Akarudi kuwaambia kwa sababu ya excitement, walisema, "Are you out of your mind?" Kawi mogoroki. Kimeru mnasemaje? Hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Hawangeweza kuamini ya kwamba Petero ameondoka mikononi mwa Herode na alikuwa anachungwa na askari vikosi vinne. Masaa 6 hao askari wanaondoka, wasije wakarara, akatoroka. Praise the name of the living God. Lakini Petero alifunguliwa gereza na malaika wa Mungu. Wakati tunaomba, wapendwa, the Bible says in Psalms 65 and verse 2, Psalm 65 verse 2 inasema, "O you who hear prayer, to you all flesh, all men will come." Kwa sababu wewe Mungu unajibu maombi, wanadamu wote watakuja kwako. Wapendwa wa Meru na Tigania, ninawaachia Mungu anayejibu maombi katika jina la Yesu. Kuna mama hapa unaweza kuwa unateseka, nataka nikuambia kwamba kuna Mungu anajibu maombi. Kuna baba anaweza kuwa amekosa njia ya riziki kwake na jamii. Nimekuja nikuambie kuna Mungu anayejibu maombi katika jina la Yesu. Na ninakwambia God can answer prayer in the worst of circumstances. Praise the name of the living God. Hata ile hali mbaya kabisa, when man has given up, when men are saying this is not possible, hata katika hiyo hali Mungu bado anaweza kutengeneza njia. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nataka nitangaze kuna mtu atashangazwa na matendo ya Bwana katika jina la Yesu, kwa sababu ya yale ambayo Mungu atafanya katika maisha yako. Me, I always say in my life, I don't deserve all that God has done for me. Because nikiangalia mahali nimetoka na nione yale Mungu amefanya, I don't deserve. But let me tell you, I know the power of prayer. Ukiona tumejenga prayer mountain kubwa hivyo, sio ignorance. Tungejenga mahoteli. Hiyo prayer center unaweza jenga hoteli kadhaa. Lakini ile faida tunapata pale ni zaidi ya Kempinski, kwa sababu faida yetu ni maombi yanayojibiwa. Praise the name of the living God. Na by the way, Heavens Gate ukija, sio ile prayer mountain ati ya kwamba nitakuta apostle hapo aniombee. Hatuombeangi watu. Pale watu ni kukutana na Mungu. Pale ni ile Biblia inasema when Jesus died the curtain of the temple was torn into two. Wewe uko na uwezo wa kwenda mbele za Mungu na kupata majibu. Usikubali kununua maombi. Usikubali kudanganywa na vitu. Unaanza kununua maji hapa, unaambiwa sijui wewe unamwaga ingine unaoga naye. Wacha hiyo sarakasi, italeta mapepo. Wacha kununua mawe ya Goliath na vifagio vya kufagia mapepo. Enda mbele za Mungu.
ambaye anajibu maombi. Unajua siku ya leo watu wengi kanisani wamedanganywa. Ha? Hata hapa kama ningepack kamchanga niseme sasa plot unaleta hapa 1000 hii kamchanga unanunua. Watu wengi wanapenda hizo sarakasi. Praise the name of the living God. Lakini nikikwambia huyu Mungu anakupenda sana na anataka ajibu maombi yako kama vile Hana. Do you know when God answered the prayer of Hannah? It is a time when only the high priest angeenda mbele za Bwana na wangepiga kura, kwa sababu hata kuhani mkuu angeingia into the holy of holies, lakini hangeweza kurudi. Lakini Biblia inasema ya kwamba tuko na agano that is superior. Praise the name of the living God. Agano jipya linatuambia kwamba wewe mwenyewe unaweza ingia. The Bible says in Hebrews chapter 4 and verse 16 that we approach the throne of grace with confidence. The Bible says 4:16, let us then approach the throne of grace with confidence so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. I want to commission you tonight. Approach the throne of grace with confidence by his blood. Praise the name of the living God. Kila mmoja ataenda mbele ya kiti chake cha neema na atapokea majibu ya maombi yake. Psalms 145 verse 18 inasema, the Lord is near to all who call on him. To all who call on him in truth. Yaani Mungu ako karibu kwa wale wote wanaomuita, na ni wale wanamuita kwa ukweli. Wacha nikwambie, ukienda hata nyumbani, ufunge chumba chako, upige magoti, na kwa ukweli unataka Mungu akusaidie, na Mungu aone unamuita kwa ukweli. Biblia inasema ya kwamba hakuna amtumainie Bwana atakayeaibika. And the Bible says, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be delivered. Bartimayo kipofu alimuita Yesu, wakamwambia we nyamaza, unavunja protocol hapa. Nani amekwambia Yesu anaonekana hivi hivi? Lakini Bartimayo hakunyamaza, akasema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Yesu akiwa kwa safari, hata kama kulikuwa na protocol, Yesu akasema muache aje. Bartimayo akaja, Yesu akamuuliza unataka nini? Sio kwamba Yesu hajui mahitaji yako, anataka you make your request like Jabez. Bartimayo akasema nataka kuona. Yesu akamwambia kwa hiyo imani yako pokea uponyaji. Praise the name of the living God. Let me tell you, prayer breaks all the protocols. Praise the name of the living God. Hallelujah. Saa hizi hata sometimes unaweza taka kuniona hapa, wengine pengine unavizia vizia, umesikia waheshimiwa wako area na umeanza kusongea pande hii na kujaribu sasa ni wapi, wengine unangojea pande ile ya gate, na unaweza kuwaona waheshimiwa, lakini kuna mheshimiwa wa waheshimiwa. Praise the name of the living God, ambaye Biblia inasema niite, hey, call upon me and I will answer. Do you know ni ofisi ya Mungu hainanga laini? Ofisi zetu kama wachungaji, ofisi za hawa waheshimiwa zinajaa laini. But the Bible says, my house will be called a house of prayer for all nations. Ofisi ya Mungu ni gani? Kanisa. Kanisa zetu zingine zimewekwa kifuli leo jioni, zitafunguliwa Sunday. Na hakuna mtu anataka kwenda kwa hiyo ofisi ya Mungu. Lakini tunawindana na wanadamu. Na Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Kwani hao waheshimiwa watakutolea pesa wapi? Hata wakikupatia utawaambia waende wakaibe, because ile mshahara wanapata Haiwezi toshea watupatie pesa sisi wote. Ukiona wakigawa pesa ni kumaanisha hatutapata maendeleo. Tunawachagua wasitupatie pesa, tuwapatie nafasi waende watutumikie katika hizo ofisi, na tuwaombee Mungu, tuinue mikono kama Musa ndio Joshua. Praise the name of the living God. Uinue mikono kama Musa ndio Joshua apate neema ya kuleta maendeleo. Lakini tukipanga laini, na wao watajipanga. Na watajipanga na pesa ya barabara. Watajipanga na pesa ya kiwanda. Na wewe ukikuja kuitisha barabara, unaambiwa ile mlikuwa wakati wa kampeni ilikuwa ya loan, ndio tunarudisha. Praise the name of the living God. Wacha kampeni zetu ziwe safi. Sio lazima tuhongwe. Hata kanisani sio lazima tuletewe pesa. Tunaweza kuchagua viongozi ambao watatutumikia, ambao watatupatia haki yetu. Hey! Siasa za Kenya ni mbaya sana. Because tunataka viongozi watupatie pesa na wao wakipata viti wanaenda kurudisha. 2027 tuchague viongozi ambao hawatatuhonga. Praise the name of the living God. Tutawachagua waende watumie our taxes vizuri, watuletee maendeleo. Otherwise ukichukua hiyo 50 na 200 utakuwa unakunywa vumbi badala ya maji miaka yote. Hauwezi pata borehole kwa sababu kuna mtu sasa ile alitoa lazima ya borehole arudishe yake. Praise the name of the living God. Tunaombea viongozi wetu baraka. Praise the name of the living God. Sio kuwaitisha pesa, waombee na maombi yako na uamini huyu ni kiongozi bora, akiingia katika hiyo nafasi atasaidia our community. Na wewe muangalie Mungu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Biblia inasema Isaiah 31 nikimaliza, ya kwamba ole wao waendao Misri kutafuta msaada. Usiende Misri kutafuta msaada. Woe to those who go down to Egypt for help, who rely on horses, who trust in the multitude of their chariots and in the great strength of their horsemen. But do not look to the Holy One of Israel or seek help from the Lord. Mungu anaweza sema kweli tutafute msaada kwake na hayuko tayari kutusaidia. Na anasema ole wao wanaoenda Misri kutafuta msaada. Misri ni katika dunia na njia za dunia, na hiyo ndio inaleta hata ufisadi. Praise the name of the living God. Lakini tungemtazama Mungu, hata Mungu mwenyewe angetuinulia viongozi. You know, sometimes when you see leaders, they are raised according to the people. Praise the name of the living God. Ukiangalia viongozi ni kioo cha watu. Kwa sababu kama mungetaka viongozi bora, mungechagua hao walio bora. Na 2027 tunajipanga katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Tutachagua mtu ambaye hana pesa na hajatupatia pesa. Praise the name of the living God, ili aende atutumikie. Jioni ya leo, may God surprise you with answered prayers. Receive the praying anointing. Receive the grace of prayer in the name of Jesus. Oh my God, kuna mtu ataomba na kuanzia siku ya leo atapata msaada kutoka kwa Mungu.